Uji wa sembe, saga dona, weka karanga. Ukila chakula weka mboga za majani. Umepika makande yako, weka parachichi, weka tunda la haraka haraka upate pale chakula. Mlo ulio kamili unaotokana mazingira yetu. Mvua yetu huko yananyesha mengi na mboga za majani ni nyingi na vyakula ni vingi. Tulisimamie hilo. Mama mjamzito, uweke ujauzito wako katika ubora, chakula kizuri. Sasa nimesema kina mama wajawazito na vijana ambao unaambia umeoa, sema sijaoa lakini na mtoto. Ni vizuri uhakikishe kwamba huyo mtoto huko ulikozaa anapata chakula bora. Sio naamka tu natuma hela 500 kwa mama yake ya kukuandikia message za I love you. Tuma hela ya kuhakikisha kwamba na unamwandikia message, nimekutumia hela, naomba mnunulie mtoto chakula. Mnunulie, msagie karanga, msagie dona, mchanganyishie kama kuna mtama kidogo, msagie apate uji ambao ni mzuri. Sio tu kama amechukua uji wa sembe akatundika sukari. Mwambie mchana unapomwandalia chakula mwekee mboga za majani kidogo, mnunulie kaparachichi mwekee. Ehe, anapokula akipata kasamaki, kama kasamaki akapo kakuku, kama kakuku akapo mnaita nini? Bilisi nini? Simbilisi. Anapata simbilisi kidogo. Ndio chakula. Wenzenu huko anakula chatu. Kama simbilisi ipo anapata simbilisi kidogo. Kama simbilisi, kama kuna kuku nyumbani anapata kakuku kidogo. Hapati kuku anapata yai. Hapati yai anapata dagaa. Dagaa mboga za majani. Si unanielewa? Kuna wakati anapata maharage. Na asema haya kwa nini Madebe? Kwa sababu ndugu zako hawa anapika makande kilo 5, anaondoka, makande analiwa siku 5. Kande zinapikwa nyeupe. Mtoto anayebaki nyumbani anachochea kuni, anaongeza chumvi. Anakula asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Unakutana katoto kadogo kana kitambi, kichwa kikubwa. Mtoto akiugua kupeleka kituo cha afya hana damu. Anafundisha darasani, anafinywa, haelewi. Pale nyumbani unamtuma kanunue chumvi ya 200, akifika amesahau, anarudi. Hivi inaniambia anaenda kununua chumvi, anasahau, ananunua sabuni kipande kimoja. Anarudi hapo unamwambia hebu nenda pale nifuatie mafuta ya kula. Vibaba viwili, analeta mafuta ya taa vibaba vitatu. Unachapa, kumbe chakula anachokula hakimjengei ubongo mzuri. Kwa hiyo waombe vijana wa kiume na wa kike, baba zangu na mama zangu, wale ambao tumeshatoka kwenye kuzaa, tuna wajukuu nyumbani, hakikisha mjukuu anapata mlo kamili.